Na David.
Samahani, unaitwa Ndezi?
David.
Mapenzi.
David.
Kalio la mbwa.
David.
Oh, Msumeno. Naomba nikusikilize tafadhali.
Okay, nina modem yangu kidogo inaleta shida. Nikijaribu kuconnect kwenye internet haifanyi kazi. Nimejaribu mara nyingi sana lakini imeshindikana. Naomba kiukweli uweze kunisaidia.
Umejaribu kuzima data connection na kuiwasha?
Ya,
Okay, umejaribu kuzima kompyuta yako na kuiwasha?
nimejaribu kuzima, nimewasha, imegoma.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, nimejaribu kuzima kompyuta yangu pia, imegoma. Ndiyo, nimezima lakini imegoma.
Au umejaribu kuzima katika switch kabisa?
Ya, nimezima nayo lakini imegoma.
Okay, basi subiri kidogo eh.
Okay.
Halo, kaka Msumeno.
Ya, nakusikia.
Kaka Msumeno.
Ya, nakusikia.
Unaweza ukanitajia model number ya modem yako?
Ah, modem yangu ni T13, T13425.
T13425, right?
Ndiyo.
Okay. Kaka Msumeno, umejaribu kuishikashika modem yako?
Nimejaribu kufanya kila kitu lakini bado imeshindikana. Naomba kiukweli uweze kunisaidia. Sasa nitakuwa nafanyaje? Nakuwa natumia vitu vyenu, vitu vya kampuni yenu, lakini nakuwa nashindwa kupata huduma ninayoitaka.
Kaka Msumeno, unajua modem inatakiwa kushikwashikwa kabla ya kuitumia. Si unajua hiyo?
Sawa, naelewa.
Okay. Katika kushikashika kwako, umejaribu kuizima modem na kuiwasha modem kama modem.
Sasa utazimaje modem? Modem unazimaje sasa?
Sikiliza nikwambie wewe kaka Msumeno, unajua mimi ni nani wewe unakuwa unarupuka rupuka. Kaa kimya ninavyoongea nawe, kaa kimya. Sawa?
Hapana, nakuwa naja
Wewe unafikiri mpaka nimechukuliwa nimeletwa hapa nije kuhudumia nyie vichaa kama nyie?
ah
Unadhani sijaangaliwa labda kama nimesoma au?
ah.
Kaka Msumeno, unapokuwa unarupuka basi unajua kabisa unapiga simu huduma kwa wateja alafu unarupuka rupuka.
Sawa, lakini sasa vitu vingine inabidi ufikirie. Sasa modem unawezaje kuzima? Ndio maana nikawa nimekuja juu, lakini
Sasa nani anahitaji huduma kati ya mimi na wewe?
okay, nisamehe basi, naomba nisaidie swala langu na mimi niweze kufanya mambo yangu.
Sasa kwa kuwa umenijibu vibaya, naomba nikuhodi kidogo nishushe tempa yangu, sawa?
Okay.
Hello kaka Mbuzi.
Ya, ndio nakusikia.
Sorry, I mean kaka Msumeno.
Eh?
Tumeona njia nzuri na njia sahihi kabisa ni kuchukua kisu.
Kisu.
Kisu, chukua kisu. Ya, kisu, chukua kisu, jichome ufe.
Oh. Aya, asante kwa msaada wako, nashukuru. Asante sana kwa msaada wako. Asante.
Je, una tatizo lingine lolote tukusaidie labda?
Hapana, sina lingine.
Kaka Mbuzi, una uhakika hauna lingine?
Hapana, sina lingine.
Nashukuru sana, wasalimie wote. Bye.
Haya.